Unadhani ni kwa nini mara nyingi kunapokuwa na ugavi wa chakula ama misaada, wanawake huwa wengi sana katika foleni, na si kuwa wengi tu, alafu with the time unapata maafa yanatokea mpaka wengine, kuna baadhi ambao hupoteza uhai, kuna baadhi ambao labda huumizwa sehemu fulani, kuna baadhi ambao wanakwenda na watoto nao pia wanahangaika kivyao.
Mhm. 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 Ama kupoteza watoto pale.
Kipi ambacho kinachangia hayo?
Mhm. Mhm.
Je, ni wale katika ugavi wa chakula hakukui na strategy ama njia maalum ya kugawa chakula, ama ni sisi wanawake ambao tunakwenda pale ndio ambao tunakwenda kivyetu vyetu, tumefika alafu labda tunaambiwa fanya hivi, tunakataa kufanya, ama labda unaona changamoto iko wapi, ni wapi ambapo kunapaswa kuboreshwa, ili maana hatuwezi sema eti misaada isije tena, hapana, tunahitaji, lakini misaada inapokuja inakuja sasa na maafa zaidi.
Mhm. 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 Kweli. Mhm. Mhm.
Wewe umekwenda pale unasema mimi nitapata angaa kipeto cha kilo 5 za ngano, kilo 5 za sima, nitapata angaa shilingi 500, nitapata na mafuta ya uto, lakini katika kupata kile ama katika kupata vile vinakukosti zaidi, mpaka labda pengine wakati mwingine inabidi umekwenda hospitali ama ambapo unapata yani mengi yanatokea kushinda kile ambacho umekwenda kukifata.
Mhm. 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 Kweli. Mhm.
Wewe kwa mtazamo wako ama kwa maoni yako, unadhani shida iko wapi?
Mhm.
Changamoto iko wapi?